Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkabidhi Bwana njia yako, yeye atenda. Neno hili la Zaburi ya 37 mstari ule wa 5. Mwimbaji wa Zaburi anazungumza maneno ya hekima, ambayo maneno haya ya hekima yanapatikana katika Zaburi hii ya 37, lakini pia katika ile Zaburi ya 78. Kuna maneno mengi ya hekima ambayo mwimba Zaburi anazungumza juu ya hekima ambayo mwanadamu anatakiwa kuwa nayo mbele za Mungu. Kuna mambo ambayo ni hekima ya mwanadamu na kuna hekima ya Mungu. Lakini katika Zaburi hii tunaona mwimba Zaburi akitaja juu ya habari ya kumtumainia Bwana. Mwimba Zaburi huyu kama ni Daudi, maana yake tunamwona Daudi akipita katika mapito mbalimbali ambayo yalimuonyesha jinsi gani ambavyo yeye aliweza kumtumainia Bwana katika maisha yake yote. Utakumbuka tu mwanzo wa huduma yake, mwanzo wa utumishi wake kwa taifa la Israel ni pale alipoenda kupambana na Goliath, ambapo alimwambia Goliath kwamba wewe unanijia kwa fumo na mkuki, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli, wale Waisraeli ambao unawatukana. Kwa hiyo haya ni maneno ya Daudi ambayo yanaonyesha ni kiwango gani alikuwa ni mtu mwenye hekima, alikuwa amejaa hekima, na hekima hii iliweza kumfanya kuwa na kibali mbele za Mungu. Na ndio maana katika mstari wa 29 pia anasema wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Mstari Zaburi ya 37 mstari ule wa 29 kwamba wenye haki watairithi nchi nao watakaa humo milele. Haya ni maneno ya Daudi, maneno ya hekima ya Daudi akiwaambia watu jinsi gani wanapaswa kuenenda. Na ndio maana anasema mtumaini Bwana katika somo tulilosoma, mtumaini Bwana, mkabidhi Bwana njia yako na umtumaini yeye, naye atatenda. Kwamba katika maisha yetu tumkabidhi Bwana, katika mapito yetu, katika safari zetu, katika ndoa yako mkabidhi Bwana. Haijalishi ni njia gani unayopita, ni njia ambayo ina simba, ni njia ambayo ina wanyama wakali, ni njia ambayo ina milima, ni njia ambayo ina mabonde, lakini katika njia zote anasema mkabidhi Bwana njia yako, umtumainie yeye naye atatenda. Kwa hiyo njia yote unayopitia mkabidhi Bwana. Haijalishi njia yako ni ngumu kiasi gani, haijalishi njia yako ni ya kutisha kiasi gani, lakini mkabidhi Bwana njia yako. Na ndio maana hata wana wa Israeli wakiwa wanapita wamefika katika bahari, bado wanamtumainia Mungu. Mungu anawapitisha katika bahari. Kwa hiyo njia sio kikwazo, lakini Mungu akiwepo popote unaweza kupita. Haijalishi eneo unalopita ni eneo la hatari kiasi gani, lakini kwa sababu Mungu yupo pamoja na wewe, kwa sababu umemkabidhi Bwana hiyo njia yako, na yeye anafanya. Kwa hiyo haijalishi uko katika hali gani, una ugonjwa wa kutisha kiasi gani, una ugonjwa usioponyeka, madaktari wameshindwa, wamesema ugonjwa huu hauna dawa, lakini Yesu Kristo ni dawa. Yeye ni mganga. Ni mganga wa waganga, yeye ni mganga, daktari wa yasiyowezekana kwake yanawezekana. Yeye Mungu wetu ni Mungu ambaye ni Mungu wa ambaye hana kanuni, hafungwi na kanuni za kibinadamu, hafungwi na kanuni za kisayansi. Yeye anatengeneza vitu ambavyo kwa kibinadamu haviwezekani, mambo ambayo kwa kibinadamu hayawezekani, mambo ambayo kwa kanuni na formula za kibinadamu hayawezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo ndio maana Daudi anasema mkabidhi njia yako na yeye atafanya. Ndio maana anasema haijalishi ni mlima gani unapitia, haijalishi ni anga gani unapita, lakini maadamu umemkabidhi Mungu utapenya katika anga lolote, utapita katika njia yoyote, utapita katika mabonde yoyote. Kwa hiyo kama una njia ya misuko misuko ambao ni ndoa yako, kama una njia Yenye msuko msuko, labda ni kule kazini kwako, ofisini kwako, ukimkabidhi Bwana ofisi yako, mambo yote yanawezekana. Ukimkabidhi Bwana ndoa yako, mambo yote yanawezekana, mambo yakawa barabara. Kwa Yesu yote yanawezekana. Yeye ni Mungu wa yasiyowezekana, hakuna lisilowezekana kwake. Kwa hiyo mkabidhi ofisi yako Yesu, mkabidhi biashara yako Yesu. Biashara yako hata iwe mbaya kiasi gani, ulikuwa unafilisika, lakini kwa Yesu biashara yako inakwenda kuinuka. Kwa kupitia Yesu Kristo anakwenda kubariki na kuinua biashara yako. Kwa jina la Yesu Kristo ndoa yako inakwenda kuimarika. Ndoa yako inakwenda kusimama tena, hata kama ilikuwa imevunjika na kusambaratika, lakini Yesu anarudisha ndoa. Yesu analeta watoto katika familia. Hata kama uliambiwa wewe ni tasa, huwezi kuzaa tena, lakini Yesu analeta watoto. Kama uliambiwa wewe huwezi kujifungua kwa njia ya kawaida, Yesu anaweza. Mwambie Yesu, sitaki operation. Yesu anaweza kukurudisha ukajifungua katika njia ya kawaida. Kinachotakiwa ni imani na kumkabidhi Bwana njia zako, kwamba umemkabidhi Yesu, umesema maisha yangu yote mimi nakupa wewe Yesu. Na kumpa Yesu maisha yako ni kwamba kuenenda katika njia zake. Ndio anasema mkabidhi Bwana njia zako. Na katika Zaburi ile ya 37 mstari wa 26 anasema wenye haki watarithi nchi. Kurithi nchi maana yake ni kupokea. Unajua, unapozungumza juu ya urithi katika mazingira ya Waebrania, Wayahudi, urithi unajumlisha ardhi, urithi unajumlisha uchumi, urithi unajumlisha pamoja na uzao. Kwa hiyo urithi lazima uwe na uzao. Kwa hiyo maana yake Mungu lazima akuzidishe katika ardhi, Mungu lazima akuzidishe katika uchumi, Mungu lazima akuzidishe katika uzao, ili urithi wako uweze kuendelea kizazi hata kizazi. Ndio maana anazungumza kwamba watakaa humo milele, kwamba urithi ni wa milele. Kwa hiyo dhana ya urithi kibiblia ni dhana ya umilele. Kwa hiyo urithi huu kwamba ni wa milele, sio urithi wa muda mfupi, bali ni urithi wa milele. Kwa hiyo Mungu atakuendeleza, Mungu atakuinua, Mungu atakuongeza. Atakuongeza katika uzao wako, atakuongeza katika uchumi wako, atakuongeza katika ardhi yako, atakuongeza kila eneo. Kwamba Mungu yeye ni Mungu wa maongezeko. Sio Mungu wa udumavu, ni Mungu wa maongezeko, kwamba kila wakati atakuongeza, kila hatua atakuongeza, utazidi kuongezeka, utazidi kukua katika kila eneo. Eneo la uchumi unakuwa, eneo la uzao unakuwa, eneo la ardhi na kumiliki na kutawala utaendelea kukua. Na ndio maana mwimba Zaburi anatupa maneno haya ya kututia moyo kwamba yeye atatenda. Na ndio maana hata Ayubu, kusoma katika kitabu kile cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 22, Ayubu anasema lakini mimi nitamwona Bwana hata baada ya ngozi yangu kuharibiwa namna hii, nitamwona Bwana. Kwamba Ayubu anaendelea kuwa na matumaini kwamba hata baada ya ngozi yake kuharibiwa bado atamwona Mungu. Baada ya kuwa amepita katika majaribu, kwamba amefilishiwa, ameondolewa mali zote, amekuwa maskini, amenyang'anywa watoto, amenyang'anywa mali, mifugo, kila kitu kimeondoka. Na shetani bado akaendelea kumuona Ayubu akiwa anamtegemea Mungu. Na Mungu anamuuliza, vipi, unaonaje? Anasema, huyu kwa sababu umemnyang'anya tu mali na mifugo na nini. Na anasema kwamba unajua, shetani anamwambia Mungu kwamba unajua mtu anaweza kuuza kila kitu alichonacho kwa ajili ya uhai wake. Kwa hiyo mguse katika mifupa na ngozi yake uone kama ataendelea kukutegemea wewe. Lakini bado Ayubu ameguswa katika ngozi yake, eneo ambalo shetani alitarajia kwamba baada ya kumgusa katika mifupa yake na ngozi yake lazima atamwasi Mungu, kwa sababu watu wako tayari kuuza hata nyumba waende kupata matibabu. Kama unaambiwa uende India zinatakiwa hela kadhaa, mtu yuko tayari kuuza nyumba, yuko tayari kuuza gari, kuuza kila kitu alichonacho aende akapate matibabu. Ndivyo shetani alivyotarajia kwa Ayubu kwamba baada ya majaribu yale ya kugusa mwili wake angetarajia kumwona Ayubu akirudi nyuma akimwasi Mungu. Lakini Ayubu anaendelea kusema kwamba hata baada ya ngozi kuharibiwa hivi, nitamwona Mungu, nitamwona mimi, nafsi yangu itamwona Bwana.
Kwa hiyo Ayubu bado anaendelea kumtumainia na kumwamini Mungu, na anaendelea kusimama na kusema bado Mungu ni Mungu tu. Kwa hiyo maneno haya yanatuonyesha kwamba pamoja na mapito na njia tunazopita kuwa ngumu, bado tunatakiwa tuendelee kusema wewe ni Ebeneza. Hata kama hatujashinda, hatujamaliza vita bado, tuko katika uwanja wa vita, tupo katika mateso, tupo katika dhiki, tuendelee kumuona Mungu ni mshindaji, tuendelee kumuona Mungu tayari ameshashinda. Tuendelee kutangaza ushindi wa Mungu, tuendelee kutangaza wokovu wa Bwana, tuendelee kumshangilia na kumtangaza Mungu kwamba yeye ni mshindaji kila wakati, kila mahali na katika kila hali. Na ndio maana Yesu Kristo akija katika Agano Jipya anasema ni heri mtu kuingia katika ufalme wa Mungu akiwa na chongo kuliko kuwa na macho mawili alafu kaenda ukakosa ufalme wa Mungu. Na ndio maana anasema kama kiungo changu kikinikosesha, kama jicho langu likinikosesha, basi nitaondoa hili jicho. Ni bora niende katika ufalme wa Mungu nikiwa na jicho moja kuliko kuwa na macho mawili nikakosa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo anaonyesha kwamba kuwa na uhusiano mzuri na Mungu ni jambo bora zaidi kuliko kuwa na vitu. Kwa hiyo tunatakiwa tutafute zaidi urafiki na Mungu, tutafute zaidi mahusiano na Mungu, tutafute zaidi ukaribu na Mungu, tutafute zaidi kuwa na Mungu kuliko kuwa na vitu. Tujenge urafiki na Mungu kuliko kujenga urafiki na wanadamu. Kwamba maisha yetu baada ya maisha haya ni muhimu kuliko maisha haya. Kwa sababu maisha yajayo ni maisha ya milele na maisha haya hapa ya duniani ni ya muda tu. Uzuri au ubaya wa maisha ya hapa duniani ni wa muda. Kama ni mateso duniani ni ya muda. Kama ni furaha au raha au anasa au starehe za hapa duniani ni za muda. Lakini mbinguni kuna maisha ya milele. Yawe maisha ya mateso au maisha ya furaha ni ya milele. Na ndio kitu ambacho Ayubu anakisema hapa kwamba baada ya ngozi yangu kuharibiwa namna hii nitamwona Bwana. Yeah. Na nitamwona mimi nafsi yangu. Yeah. Na kwamba baada ya kumwona Bwana nitamshangilia. Kwa hiyo tuendelee kumpa Mungu utukufu katika hali zote. Katika hali yote unayopitia, Mungu anataka atukuzwe. Katika ugonjwa wako Mungu anataka atukuzwe. Katika umaskini wako Mungu anataka atukuzwe. Katika utajiri wako Mungu anataka atukuzwe. Katika mapito ya ndoa yako, katika mafarakano ambayo yametokea katika ndoa yako, katika mgogoro uliopo kati ya wewe na mume wako, katika mgogoro uliopo kati ya wewe na familia yako, katika mgogoro uliopo kati ya wewe na bosi wako kule kazini na watumishi wenzako kule kazini, Mungu anataka aonekane. Mungu anataka ajitukuze pia. Anataka Mungu adhihirishwe katika kila hali. Bado uendelee kusema bado wewe Mungu ni Ebeneza, bado Mungu wewe ni Mungu tu. Bado tuendelee kusema kwamba Bwana bado wewe ni Mungu. Hata katika hali zote tuseme Bwana ametenda, Bwana atatenda, Bwana anaweza. Hata kwamba katika hali hii ni Mungu ambaye ameamua kwamba nipite katika hali hii, kwa sababu Mungu ndiye mwamuzi wa yote. Ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Ayubu, kuna mahali Ayubu anasema mbona nyinyi mnataka kuniudhi kama Mungu? Yeah. Ayubu alikuwa anajua kwamba haya mabaya hayatoi kwa shetani, ni Mungu ameyaruhusu. Ndio maana anasema kwa nini mnataka kuniudhi kama Mungu, baada ya wale ndugu zake na mke wake na watu wengine kuwa wanamzodoa zodoa na nini. Umeona, anasema kwa nini mnataka kuniudhi kama Mungu? Kwamba alijua kwamba mema na mabaya yanatoka kwa Mungu. Mungu ndiye anayeruhusu. Mungu akisema hapana, hakuna anayeweza kusema ndio, na Mungu akisema ndio, hakuna anayeweza kusema hapana. Kwa hiyo Mungu ni yote katika yote. Tunatakiwa tuendelee kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu katika hali zote. Na neno linasema umkabidhi Bwana, umtumainie yeye na yeye atafanya. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena saa hii tena. Tunakuja mbele zako kwa shukrani Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya upendo wako mkuu na ajabu Bwana katika maisha yetu. Japo tunapita katika milima na mabonde Bwana, lakini Mungu wewe upo. Tunapita katika mapito mbalimbali, lakini Mungu wewe upo, hujatuacha Bwana. Wewe umekuwa mwema sana katika maisha yetu Bwana. Umetushindia katika kila hali Bwana. Mungu tusaidie na kutuongeza imani ili tuendelee kukutegemea wewe, tuendelee kutumainia wewe na tuendelee kutumikia wewe Bwana. Tusirudi nyuma bali tusonge mbele. Tuendelee kuwa watoto wako waaminifu, tuendelee kuwa wafuasi wako waaminifu Bwana. Tukutukuze na kukusifu wewe katika hali zote Bwana. Asante Yehova kwa ajili Wanaopitia katika changamoto katika ndoa zao, wanaopitia katika changamoto katika familia zao, wengine watoto Bwana wamekuwa na tabia mbaya Bwana, wanahangaika kwa ajili ya watoto wao. Bwana Mungu, wewe uliye mlezi Bwana, wewe uliye mchungaji wetu Bwana, ukapate kuwachunga watoto wao Bwana, ukapate kuwarejesha katika kweli yako. Tunaomba hata kwa ajili ya wale wenye changamoto na njia zenye mapito katika kazi zao, katika ajira zao Bwana Mungu, uweze kuwasaidia Bwana, uweze kurudisha mahusiano bora kazini mwao Bwana, uweze kurudisha mahusiano bora kati ya viongozi wao na watumishi wao Bwana, wakapate kuwa na ushirikiano, wakapate kuwa na umoja, wakapate kutenda kazi yako Bwana, ili taifa lako na kanisa lako likapate kubarikiwa sana Bwana, kwa ajili ya upendo, kwa sababu neno lako linasema katika Zaburi ya 133 kwamba tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa umoja. Nasi Bwana tunaomba umoja wa watu wako, tunaomba umoja wa taifa lako, tunaomba umoja wa kanisa lako Bwana. Mungu, tusaidie kuondoa migogoro katika makanisa yetu, utusaidie kuondoa migogoro Bwana kati ya wazee wa kanisa na mashemasi, kati ya wachungaji na maaskofu, kati ya waumini na waumini Bwana. Kanisa lako likae kwa umoja na upendo na mshikamano Bwana, ili kazi yako ya injili iendelee kusonga mbele Bwana. E Mungu, tuondolee roho ya masengenyo. Roho ya masengenyo Bwana imekuwa kubwa katika makanisa yetu Bwana. Tunaomba Roho yako Mtakatifu aweze kuturudisha katika kweli yako, ili tuweze kusimama katika kweli na neno lako Bwana, ili tukapate kuihubiri injili kwa njia ya maisha yetu, maisha yetu yakapate kuwa na ushuhuda, maisha yetu yakapate kubeba ujumbe hata kabla tujasema neno, lakini maisha yetu yaseme, ili tuyaseme yale tunayoyaishi, ili tuyatende yale tunayoyasema katika maneno yetu Bwana. Asante Jehova kwa sababu wewe ni mwema na unasikia maombi yetu Bwana. Tunakabidhi wagonjwa na wenye shida mbalimbali Bwana. Tunakemea kila magonjwa Bwana, yale waliosema hayawezekani Bwana, kwako wewe yanawezekana Bwana. Yale madaktari waliosema hayawezekani kwako yanawezekana Bwana. Namleta mama yule, namleta kijana yule, namleta baba yule, namleta mtoto yule Bwana, anayekuamini wewe akapate kupokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu. Nami natamka uponyaji kwa jina hilo la Yesu. Mapepo toka, shetani toka, shetani achilia mtu yule Bwana akapate kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, damu inayonena mema Bwana, ikapate kunena mema kwa mtumishi wako huyu Bwana. Ee Yesu, kapate kuonekana mbele zako Bwana, mbele za watu wako Bwana. Mungu kapate kujitukuza kwako Bwana, ukapate kujitukuza Bwana kama ulivyojitukuza Bwana wakati ule wa Musa Bwana, ukapate kujitukuza pia wakati huu Bwana. Asante Mfalme kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Asante Mfalme kwa sababu wewe ni Baba yetu, nawe umesema ombeni lolote Bwana kwa jina langu nami nitafanya Bwana. Nasi tunalitaja jina la Yesu Kristo, jina ambalo Bwana umesema ndio njia, jina ambalo linaweza kutenda maajabu na ishara, kama ambavyo mitume wa kanisa la kwanza walitaja jina hili kila mahali Bwana, miujiza ikatendeka Bwana. Nami mtume wako nalitaja jina hili la Yesu Kristo, jina lipitalo kila jina Bwana, ambalo kwa jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Bwana. Nami nataja jina hili lenye mamlaka, nikitamka uponyaji kwa watu wako, nikitamka uponyaji kwa mtu anayenisikiliza sasa, nikitamka uponyaji kwa mtu anayenisikiliza sasa. Ponya maisha yake, ponya familia yake, ponya kila kitu katika maisha yake. Mungu kapate kufufua yaliyokufa katika maisha yake. Mungu kapate kuhuisha yaliyokufa katika maisha yake. Mungu kapate kumuinua tena kwa upya mtumishi wako. Zaidi sana wale waliorudi nyuma katika wokovu Bwana, ukapate kuwarejeshea furaha ya wokovu wako, ukapate kuwainua kwa upya tena Bwana, ukapate kupanda tena mbegu tena ya uamsho Bwana, ukapate kuwaamsha upya tena, ukapate kuwapa kiu ya neno lako, ukapate kuwapa kiu ya ibada, ukapate kuwapa kiu ya maombi, ukapate kuwapa kiu ya kusoma neno lako Bwana, ili kupitia neno lako humu Bwana wakapate kukutana na wewe Bwana. Katika neno hilo Bwana wakutane na nguvu zako, katika neno hilo Bwana wakutane na wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you Holy Spirit. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you Holy Spirit. Rabo saka rabo saka rabo saka rabo saka shanda rabo sika rika saka rika saka. Thank you Jesus, thank you Jesus. Tunakataa na kukemea kila hila za shetani Bwana zinarudisha watu wako nyuma Bwana. Tunaomba Mungu.
Kapate kuwainua na kuwapeleka katika kweli yako Bwana. Asante Jehova, asante Mfalme, asante Jehova, asante Mfalme, asante Jehova, asante Mfalme, kwa sababu wewe unasikia maombi ya watumishi wako, na wewe Mungu utakwenda kufanya sawasawa na jina lako. In the name of Jesus Christ we pray and believe. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Karibu mpenzi msikilizaji, kama utapata ukiwa unahitaji maombi, unaweza kupiga namba ya simu ambayo tutaiweka hapo mbele, utapata maombezi bure kabisa, na Mungu wa mbinguni atakwenda.